Ili yeye aweze kutoa salamu, lakini pia kwa nafasi yake tutamuomba aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza na hadhira hii na uweze kuzungumza na taifa zima. Karibu sana mwenyekiti wa taifa wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022. Dodoma oye!
Dodoma oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Sensa oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Justino Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti CCM Taifa, Waheshimiwa mawaziri wa fedha kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wote ambao mko hapa kutoka Serikali za Mapinduzi, kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkiongozwa na mawaziri wa nchi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama na waziri wa nchi kutoka ofisi ya Makamu wa Rais wa Pili Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Khalid Mohamed, Mheshimiwa Anthony Mtaka, makatibu wakuu, viongozi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa makamisa wetu wa sensa mwaka 2020, sensa yetu ya mwaka 2022, mama yetu Mheshimiwa Anne Samamba Makinda pamoja na Mheshimiwa Balozi Hemedi Haji Hamza, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkiongozwa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Bi Leila Ngozi, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa mkiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini, Profesa Mfupe, mstahiki meya wa jiji la Dodoma, wakuu wa taasisi, wajumbe, wenye viti, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya takwimu, watakwimu wetu, Mama Jacqueline Mapo, mwakilishi kutoka shirika la kitaifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani, waheshimiwa mabalozi wote, tunatambua uwepo wenu, tunashukuru pia kwa kuja kuungana nasi, washirika kutoka mashirika mbalimbali ya Umoja wa Kitaifa ambao mko hapa, wadau wetu, viongozi wa dini, tunashukuru kwa kutuanzishia tukio hili kwa dua, viongozi wa kimila, machifu wa jiji la Dodoma ambao mko hapa, waandishi wa habari, wananchi wa jiji la Dodoma, kwa niaba ya Watanzania wote, mabibi na mabwana, bila kuwasahau wasanii wetu ambao wametoka hapa kutuburudisha. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sauti hazitoshi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Dr. Philip Mpango oye! Sensa yetu oye! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa niungane na walionitangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kutukusanya hapa sote kutoka maeneo mbalimbali. Niamini Mwenyezi Mungu atatulinda kuturudisha mahali tulipotoka, na hasa kwa kuja hapa kushuhudia uzinduzi huu wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Lakini mbili, ni kushukuru wewe mwenyewe kwa kuridhia na kukubali kuja kuzindua mkakati huu ambao ndio mwongozo wetu wa kuhamasisha wananchi wote kushiriki katika kuhesabiwa ifikapo mwakani mwezi wa 8.
Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya sita imelenga kuwahudumia ipasavyo wananchi, lakini pia na kujenga uchumi wa viwanda. Pia ufuatiliaji wake umebainishwa katika mpango wa tatu wa maendeleo wa mwaka 2021-2022 hadi mwaka 25-26 kwa lengo la kupanua wigo wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia na taifa, pamoja na kuongeza ajira kwa vijana wetu na hatimaye kupunguza umaskini. Haya yote, Mheshimiwa Rais, hayawezi kutekelezwa bila ya kuwa na takwimu zenye ubora stahiki ili kurahisisha ufuatiliaji wa utekelezaji na utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais, chimbuko la jambo hili limeelezwa vizuri na walionitangulia, malengo yake, faida na namna ya kutekeleza sensa hii. Na sikusudii kuyarudia haya kwa sababu bado tutayaeleza kwa njia mbalimbali kwa Watanzania wote. Tutatumia waandishi wa habari, wasanii, vikundi vya watu maarufu na wote ambao wanaweza kuifikia jamii watatumika katika kuyaeleza haya. Lakini Mheshimiwa Rais, jukumu hili la kusimamia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 umeipa ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi inayoongozwa na Waziri Mkuu kwa pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kamati hiyo inajumuisha mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri wote wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naomba nikuhakikishie kuwa kazi hii ambayo ni sensa ya sita tutaisimamia ipasavyo na itatekelezwa kwa weledi wa hali ya juu. Hadi sasa utekelezaji wa kazi hii unakwenda kama ulivyopangwa katika ratiba ya sensa, na nikuhakikishie kuwa watu watakaolala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa mwezi wa 8 mwakani mwaka 2022 watapata kuhesabiwa. Mheshimiwa Rais, tarehe 11 mwezi wa 9 2021 tulikuwa na kikao cha kwanza cha Kamati Kuu ya Kitaifa ya Sensa ambayo ilijumuisha wajumbe ambao ni wa mawaziri kutoka pande zote mbili. Kikao hicho pamoja na kupokea taarifa kuhusu hatua iliyofikiwa katika maandalizi ya awali ya sensa, pia kiliibua hoja mbalimbali zenye lengo la kuboresha kazi hiyo. Nataka tu nikuhakikishie kwamba matarajio yetu kadiri ulivyotoa maelekezo yako kama ambavyo umeelekeza. Lakini pia kikao cha pili ambacho kitafanya tathmini kitafanyika upande wa pili wa Muungano kule Zanzibar. Tutakuwa tumepiga hatua kubwa zaidi kwenye maandalizi ambayo sasa yanaendelea. Na kwa msingi huo nirudie tena kukuhakikishia kuwa binafsi sina shaka na hatua iliyofikiwa, hususani kwa kazi za uhuishaji wa mipaka, vitongoji, mitaa na shehia ambazo zimefikia hatua ya 45% hadi sasa. Na kwa upande wa sensa majaribio inaendelea kufanyika kwenye mikoa iliyochaguliwa kutokana na jiografia ya maeneo husika. Hivyo utaona kwa hakika kazi inaendelea kama ilivyopangwa. Mheshimiwa Rais, nihitimishe kwa kutambua kuwa jukumu langu leo ilikuwa ni kutoa salamu kwa wananchi na baadaye kukukaribisha wewe ili uongee na hadhara hii kwa niaba ya Watanzania wanaosikiliza, wanaofuatilia tukio hili kupitia vyombo vyetu vya habari kuhusu uelimishaji wa wananchi kushiriki na hatimaye kuhesabiwa na kutoa taarifa za kitakwimu kwa ajili ya kupanga maendeleo yetu wenyewe. Pamoja na kuzindua tukio hili, pia utatupa maelekezo maalum, nasi tuko tayari kuyapokea na kwenda kuyafanyia kazi ili kuleta mafanikio. Baada ya salamu hizo na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba sasa nikualike Mheshimiwa Rais ili uje mbele ya hadhira hii kwa niaba ya Watanzania uweze kuzungumza na taifa hili la Watanzania sambamba na kutuzindulia mkakati huu wa uelimishaji na uhamasishaji ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, sasa nikukaribishe kwa ajili ya tukio linalofuata. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naomba kwa heshima kubwa wote tusimame kwa heshima ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan Makofi mengi sana kwake tafadhali. Mama Samia naye mama lao. Dodoma oye! Asante sana. Naomba tukae.
Sensa oye! Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa Tanzania, Mheshimiwa Khalid Mohamed, Mwakilishi wa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Waziri katika ofisi hiyo ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wabunge wote mliopo, Mheshimiwa Philip Mangula, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wote wa serikali katika ngazi mbalimbali za mamlaka kutoka serikali zote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makamishna wa sensa na makaazi kwa mwaka 2020-2022, dada yetu Anna Makinda na ndugu yetu Balozi Mohamed Haji Hamza, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia idadi ya watu duniani na wadau wengine wa maendeleo mliopo, wajumbe wa bodi management ya wafanyakazi ofisi za takwimu za serikali zetu mbili, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wetu wa dini, viongozi wa kimila na machifu wenzangu, wawakilishi wa asasi za kiraia na wageni wengine waalikwa, ndugu zangu, watoto wangu, wasanii na wanahabari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, niendelee kuishukuru Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ikiongozwa na mwenyekiti wake Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Abdallah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu la kuzindua mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ninawashukuru sana. Nashukuru pia wageni wenzangu waalikwa pamoja na wale wote wanaofuatilia tukio hili mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Uamuzi wenu wa kuwepo hapa na kufuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari ni ishara ya kutambua umuhimu wa zoezi la sensa kwa ustawi na maendeleo ya taifa letu. Hivyo nawashukuru na hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, kama ambavyo tayari imeelezwa, zoezi la sensa linahusisha ukusanyaji wa taarifa muhimu kwenye nchi kuhusu idadi ya wananchi, jinsia zao, umri wao, shughuli zao na pia makazi yao, mahali yalipo na hali yake. Na zoezi hili sio geni kwetu, limekuwepo duniani tangu karne na karne. Katika kuthibitisha hilo, suala la sensa linatambulika kwenye dini zetu zote mbili, na tumesikia viongozi wa dini hapa wakiyasema vizuri sana. Kwa hiyo hii inadhihirisha kuwa sensa imekuwepo duniani kwa muda mrefu. Hapa nchini tumesikia sensa ya kwanza rasmi ilifanyika mwaka 1910 wakati wa utawala wa Ujerumani ili kufahamu nguvu kazi iliyopo nchini. Hata hivyo, sensa ya kwanza ya kisayansi ilifanyika mwaka 1967 baada ya nchi zetu mbili kupata uhuru na kuungana kuwa taifa moja. Tangu wakati huo nchi yetu imekuwa na utaratibu wa kuendesha zoezi la sensa kila baada ya wastani wa miaka 10 au mwongo mmoja, na huo kimsingi ndio muda uliokubalika kimataifa. Na katika hilo itakumbukwa kuwa mara ya mwisho nchi yetu ilifanya sensa mwaka 2012. Ndugu zangu, lengo la zoezi hili la sensa, kama ambavyo tayari nimeeleza, ni kufahamu idadi ya watu katika nchi, mahali walipo, jinsia yao, rika lao, elimu yao, hali zao, ajira zao, shughuli mbalimbali wanazofanya, na pia makazi na ubora wa makazi wanayoishi, mahali yalipo na hali yake. Taarifa hizi kwanza zitatusaidia kufahamu wastani wa ongezeko la idadi ya watu katika nchi na pia hali ya uhamiaji, yani migration. Kwa mfano kutoka vijijini kuja mjini, lakini hata waliotoka nje kuhamia kwetu. Taarifa za sensa zitaiwezesha nchi kutambua hatua mbalimbali za kimaendeleo. Mathalan, sensa ya mwakani itatusaidia kupima maendeleo yaliyopatikana tangu kufanyika sensa ya mwisho ya mwaka 2012. Zaidi ya hapo, itatuwezesha serikali kuandaa sera, mipango mipya ya maendeleo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, na jinsi ya kuitekeleza, na pia kufuatilia na kupima utekelezaji wa mipango hiyo. Sensa pia itatusaidia serikali kufanya maamuzi kuhusu ugawaji wa rasilimali kama ilivyosemwa hapa, ugawaji wa rasilimali za taifa na kupeleka huduma mbalimbali kwa wananchi, ikiwemo afya, elimu, maji, umeme, ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo mbalimbali kulingana na idadi ya watu na mahitaji ya maeneo hayo. Ni ukweli kuwa kama huna hesabu au takwimu sahihi, huwezi kugawa rasilimali na kutoa huduma kwa haki, uwiano na inavyopaswa zitolewe. Huwezi kushughulikia changamoto ya ajira endapo hujui ama huna taarifa au takwimu sahihi za watu wasio na ajira. Huwezi, kama nilivyosema, kupeleka huduma zozote, kushughulikia matatizo ya watu wenye mahitaji maalum, kama vile vile huna idadi ya watu hao wenye mahitaji maalum kama wazee na watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, mbali na serikali, taarifa za sensa zinatumiwa pia na jumuiya za kimataifa, sekta binafsi na asasi za kiraia kufanya maamuzi mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa mfano, wafanyabiashara na wawekezaji hutumia taarifa za sensa kufanya maamuzi ya aina ya biashara na uwekezaji, wawekeze wapi na kwa kiasi gani. Aidha, kikanda na kimataifa, taarifa za sensa zinatumika kupanga, kufuatilia na kupima utekelezaji wa sera, mipango, mikakati na programu mbalimbali za kimaendeleo. Taarifa za sensa vile vile hutumika na watafiti wengi wa ndani na nje ya nchi kama misingi ya kufanyia tafiti nyingine mbalimbali. Na ndio maana tunasema sensa ni maendeleo, na tunaomba watu wote wajiandae kuhesabiwa, na tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe huko ili tuweze kuhesabiwa. Hata hivyo, ndugu zangu, ili sensa iweze kukidhi mahitaji ya kufanikisha malengo yote hayo, ni lazima ishirikishe watu wote. Kama mnavyofahamu, tofauti na mazoezi mengine kama vile uandikishaji wa wapiga kura na utoaji wa vitambulisho vya taifa, zoezi la sensa linahusisha watu wote watakaokuwa wamelala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamkia siku ya sensa. Hii ndiyo tabia pekee yake ya zoezi hili, kwamba watahesabiwa wale tu kwa wakati huo wako ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa maana hiyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuwahamasisha wananchi kushiriki zoezi hili. Ndugu zangu, kumekuwa na hoja la kwa nini Tanzania iingie kwenye zoezi hili na kutumia fedha zilizopangwa kwenda kwenye zoezi hili. Nimekuwa nikiona hoja hizo zikipitapita zikiulizwa. Sababu ni kwamba Kama tunaweza kufanya wenyewe na kupata idadi yetu, kwa nini tutumie idadi inayotolewa na vyombo vingine mbalimbali vya kimataifa duniani? Kwa sababu unapopanga mipango na kuweka idadi ya watu, lazima uweke chanzo umekipata wapi. Inapendeza zaidi ukisema chanzo ni sensa iliyofanywa Tanzania mwaka fulani, kuliko kusema chanzo ni taasisi fulani iliyotoa taarifa hizo. Lakini la pili, tukifanya wenyewe, amesema vizuri mtakwimu hapa kwamba hasa sensa ya mwaka huu tunakwenda kupata mpaka taarifa ya majengo, nyumba na majengo mbalimbali yaliyoko Tanzania. Lakini tunakwenda kupata hesabu ya watu wetu katika kila kitongoji na kujua mipaka ya vitongoji. Hayo hayataweza kufanywa na sensa zinazofanywa au takwimu zinazotolewa na taasisi mbalimbali ulimwenguni. Na ni kwa sababu hiyo napenda kutumia fursa hii kuipongeza sana Kamati ya Taifa ya Sensa kwa kukamilisha mkakati huu wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 mapema, takriban mwaka mmoja kabla zoezi lenyewe la sensa kufanyika. Hivyo basi ni imani yangu kuwa endapo mkakati huu utatekelezwa kikamilifu, wananchi watapata elimu ya kutosha na kuhamasika kushiriki kwenye zoezi la sensa. Na katika hilo nitoe wito kwenu kujitahidi kutumia mbinu na nyenzo zote za kuwafikia wananchi wa rika zote na mahali kote, ikiwemo vipindi vya redio na televisheni, magazeti, wasanii wetu na wanamuziki, na bila kusahau njia za kupitia TEHAMA, mitandao ya kijamii, meseji za simu na kadhalika. Nina imani mkifanya hivyo mtawafikia wananchi wengi zaidi. Wito wangu wa pili ni kwa zoezi hili kufanywa kwa ufanisi. Ufanisi ikiwemo muda, lakini kwa gharama nafuu. Kama mnavyojua, nchi yetu imepigwa na mtikisiko wa ugonjwa wa COVID, na kwa maana hiyo uwezo wa kubeba gharama kubwa nao umepungua. Kwani imani yangu kwamba zoezi hili litakwenda kufanyika kwa gharama itakayokidhi na kwa ufanisi mkubwa. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama mlivyosikia kwenye sensa ya mwaka 2022, mbali na dodoso za msingi, nimesema kwamba dodoso zitakwenda kuangalia pia majengo na anwani na makazi. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu tangu tumepata uhuru nchi yetu haijawahi kufanya sensa ya majengo, licha ya kwamba zilizopita zilikuwa zinaitwa sensa za watu na makazi, lakini hatukuwa tukichukua idadi ya majengo na makazi ya watu. Aidha, serikali hivi sasa ipo kwenye zoezi la utekelezaji wa mradi wa makazi, lakini mradi huu haukuwa unaenda vizuri, na zoezi hili litakwenda kuweka hamasa kwenye zoezi lile, na ni imani yangu kwamba litafanywa kwa ufanisi mkubwa. Kupitia madodoso hayo mawili ya nyongeza, tutaweza kupiga ndege wawili kwa jiwe moja na hivyo kuokoa fedha za serikali. Sambamba na hayo, madodoso hayo mawili kila moja lina faida zake mahsusi. Kwa ndugu zangu Watanzania wote, nitoe wito kwenu kwenda kuyajibu madodoso hayo ipasavyo ili tupate takwimu tunazozikusudia. Kama mnavyofahamu, binadamu hakamiliki bila makazi, na hii ndiyo sababu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema binadamu ana mahitaji makubwa matatu: chakula, malazi na mavazi, lakini pia na makazi. Na hivyo tunakwenda kuangalia aina ya makazi ya Tanzania na itakayotupelekea kuangalia upya sera yetu ya makazi mijini na vijijini. Aidha, makazi ni kipimo muhimu pia cha maendeleo, lakini kama mnavyofahamu tumeweka tozo ya makazi, makazi yale kulipiwa kiasi fulani cha fedha, lakini hatukuwa na idadi sahihi ya nyumba na makazi ya Watanzania nchini. Kwa zoezi hili litakwenda kutupa ubora huo na kujiamini kwamba tunafanya kazi kwa kujua anwani za makazi na idadi ya majumba na aina za nyumba zilizopo ndani ya nchi yetu. Zaidi ya hapo, naamini anwani za makazi zitachochea pia, kama ilivyosemwa hapa, kujua nani ni nani na yuko wapi, anahitaji huduma gani, na pale tunapotoa huduma tujue kwamba tunaweza kumpata hapa, mikopo ikitoka tutampata hapa, asipolipa pahali pake ni hapa. Kwa hiyo kuna faida kubwa ndani ya madodoso hayo mawili. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa ujumla naweza kusema kuwa faida za sensa zipo nyingi sana kama nilivyozitaja. Kwa msingi huo, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wenzangu wa serikali na vyama vya siasa, tujitahidi kila tupatapo wasaa wa kukutana na wananchi, tuwasisitize kuhusu umuhimu wa kushiriki kwenye zoezi la sensa la mwakani mwaka 2022. Na wasihi pia viongozi wetu wa dini, kila mnapotoa mahubiri, na hapa nataka nichukue fursa hii maalumu kuwashukuru viongozi wa dini kwa kutunga mkono kwa nguvu kubwa katika kampeni mbalimbali za kitaifa. Na hapa nichukue fursa hii maalumu niwaombe sana viongozi wa dini, kila mnapotoa mahubiri kwa waumini wenu msisahau kusemea suala la sensa. Vile vile niwaombe wadau wetu mbalimbali wa maendeleo zikiwemo asasi za kiraia na mashirika ya kimataifa, nanyi kushirikiana katika kufanikisha zoezi la sensa kwa mwaka 2022. Inapendeza kumwona mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia idadi ya watu UNFPA yuko hapa pamoja nasi. Tangu sensa ya mwaka 1998, 2002, 2012 na hii ijayo, UNFPA imekuwa ikitoa msaada wa kiufundi kuhusu masuala ya sensa kwa nchi yetu. Hivyo tunawashukuru sana. Napenda pia kuviomba vyombo vya habari navyo kujitahidi kutenga muda kuelimisha wananchi umuhimu wa kushiriki kwenye sensa. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, na wasihi sana wasanii wetu na wanamuziki, lakini na wananchi wenzangu wote, tuhamasike kuelimisha na kushawishiana kushiriki kwenye zoezi la sensa. Kama nilivyoeleza, faida na manufaa ya sensa yapo mengi, sio tu kwa serikali, lakini pia mwananchi mmoja mmoja. Wananchi mkishiriki kikamilifu kwenye sensa, serikali tutapata taarifa au takwimu sahihi ambazo zitasaidia kuboresha maisha yetu sote na kuimarisha uwajibikaji. Kama Waingereza wanavyosema, better data, better lives and accountability. Yaani tukiwa na taarifa sahihi tutaweza kuboresha maisha yetu vizuri na tutaweza kuwajibika vizuri. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa kuwa nipo hapa Dodoma, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kusema machache kuhusiana na mipango ya serikali kwenye jiji hili. Kwanza kabisa nataka niwathibitishie kuwa azma na dhamira ya serikali kuifanya Dodoma kuwa jiji la kisasa iko pale pale. Hivi majuzi mlishuhudia Waziri Mkuu alikwenda kukagua ujenzi wa Ikulu mpya ambapo umefikia 75%. Aidha, mmesikia hapa pia kwamba ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Dodoma jana mkataba wake umesainiwa rasmi. Serikali pia imeanza awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya wizara mbalimbali kwenye mji wa serikali kule Mtumba, ambapo kila wizara itapatiwa kiasi cha shilingi bilioni za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa majengo hayo kuanzia ghorofa moja mpaka kuendelea wanavyoweza huko juu kwa kiwango cha fedha watakachopewa na kuendana na mahitaji yao. Kuhusu ujenzi wa miundombinu, kama mnavyofahamu, tayari tumesaini ujenzi wa barabara ya mzunguko wa njia 4. Ujenzi umechelewa kuanza kidogo kwa sababu ya matatizo ya fidia. Hata hivyo, changamoto hiyo tayari tunakaribia kuimaliza na muda sio mrefu ujenzi wa barabara hiyo utaanza. Kuhusu uboreshaji wa huduma, tunaendelea na ujenzi wa miundombinu wa kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa kwenye hospitali ya mkoa na hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa. Aidha, tumeanza ujenzi wa chuo kikubwa cha ufundi Dodoma pale Nala kwa gharama ya shilingi bilioni 17.9. Ujenzi wa chuo hiki unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 18 kuanzia mwezi Julai mwaka huu, na kwa kuanzia kitaweza kudahili wanafunzi 1500 na baadaye kufikisha wanafunzi 5000. Nafahamu kuwa moja ya changamoto kubwa zinazokabili mkoa wa Dodoma ikiwemo hapa mjini ni uhaba wa maji. Serikali imejipanga vyema kutekeleza mradi wa bwawa la Farkwa ambao utapunguza kwa kiasi kikubwa kama sio kumaliza kabisa tatizo la maji katika jiji hili la Dodoma na maeneo ya jirani. Ndugu zangu wananchi, nihitimishe kwa kurudia kuishukuru Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa kwa kunialika kwenye tukio hili. Nawapongeza kwa kukamilisha mkakati huu wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa mapema. Nimeupitia mkakati huu nami nimeridhika nao. Lakini vile vile niwashukuru wale wote waliosaidia kwenye jukumu hili la upangaji wa mkakati huu, lakini pia watakaosaidia mpaka tutakapofikia kufanya sensa mwakani mwaka 2022. Jukumu letu kubwa na muhimu lililopo mbele yetu kwa sasa ni kwenda kuutekeleza mkakati huu ambao leo nitaufungua hapa, na nikisema hivyo sasa niko tayari kufanya kazi hiyo niliyoitwa kuifanya. Nayo nimeambiwa kuna kitufe hapa nikibonyeze na nitakuwa nimekamilisha jukumu la ufunguzi au uzinduzi wa mkakati huu. Lakini kabla kufanya hivyo, niseme sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Kila mwananchi ajiandae kuhesabiwa. Mungu aibariki Tanzania. Mungu abariki zoezi letu liende vizuri. Na sasa nafanya kazi.
Naomba wote tusimame kwa heshima na taadhima, na brass band tuwe tayari kwa kupiga fanfare. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari sasa kuzindua mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Sasa mimi nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi sana na vigelegele.
Nawashukuru ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kitendo ambacho kinafuata kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, tukio hili ni la kihistoria. Tunaomba uridhie kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Na picha ya kwanza tuwaombe wakuu wa vyombo vya ulinzi tuje tusimame hapo nyuma, maafisa mtatusaidia. Wakuu wa vyombo, iwe ni picha ya kwanza. Picha ya pili itawahusisha waheshimiwa mawaziri mliopo meza kuu, mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa nimemuona, bila kusahau katibu mkuu Wizara ya Fedha Hazina uko hapo. Picha hiyo itakuwa ni picha ya pili. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tujiandae.
Wakati huo huo Diamond utajiandaa kupanda katika stage.